Ndugu wanahabari na wananchi wote kwa ujumla wa Tanzania, haswa mkoa wa Iringa. Kwa jina naitwa William Joseph Mungai, ni mwenyekiti wa mkoa wa Iringa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Leo hii nimewaita hapa ofisini ili kutoa tamko la baraza la uongozi wa mkoa wa Iringa ambayo ina mkoa wenye majimbo 7. Taarifa kuhusu uchaguzi mkuu wa 2020, hususan mchakato mzima mpaka sasa wa uchukuaji na urejeshaji wa fomu na maamuzi ya wasimamizi wa uchaguzi katika mkoa wa Iringa. Tunatimiza wajibu wetu wa kikatiba kama viongozi wa kijamii na viongozi wa taasisi inayoshiriki moja kwa moja katika uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2020. Taarifa hii ni mjumuisho ya taarifa mbalimbali tulizopata kutoka viongozi wa chama katika kata, katika majimbo na katika wilaya ya mkoa wa Iringa. Nia yetu katika kutoa tamko hili ni nini? Moja ni kutoa tathmini. Mbili ni kutoa msimamo wetu kuhusu kinachoendelea katika mkoa, na tatu kuishauri serikali na tume ya uchaguzi nini kifanyike. Nianze kwanza katika jimbo la Kilolo ambalo lina kata 24. Utaratibu kiujumla tunashukuru umeenda vizuri na viongozi wa mkoa mpaka sasa hatujapokea malalamiko yoyote ya mbunge aliyepitishwa na Chadema kuwa mgombea na amethibitishwa na tume, wala madiwani kuhusu haki na ushiriki wao katika uchaguzi. Dosari pekee lililotokea ni pale mgombea ubunge alipovamiwa katika ofisi za halmashauri ya wilaya ya Kilolo wakati anarudisha fomu ya uteuzi. Alivamiwa na vijana watatu waliokuwa wamesimama pale nje ya geti, na alipoingia nao wakaingia naye na hatimaye kujaribu kumpokonya fomu ya uteuzi aliyokuwa anairudisha kwa msimamizi. Tunashukuru zoezi hili lilishindikana baada ya wanachama wa Chadema kuwadhibiti na kusababisha hao wahalifu kupotea na kukimbia katika eneo hilo. Lakini pamoja na hayo, tunamshauri mkurugenzi wa halmashauri ndugu Kamendu pamoja na OCD Mkoya kuhakikisha wanawatafuta hawa vijana na kuwapeleka mbele ya vyombo vya kisheria, kwani ni wahalifu na wanaweza kuchafua hali ya hewa na kufanya uchaguzi ukawa ni mgumu. Tuko tayari kushirikiana na vyombo vyovyote kupata katika uchunguzi wa polisi ili hawa wahalifu wapatikane, ili uchaguzi katika wilaya ya Kilolo uende kwa amani na utulivu. Niende katika jimbo la Kalenga lenye kata 15 na jimbo la Isimani lenye kata 13 katika halmashauri ya wilaya ya Iringa vijijini. Jumla ni kata 28. Nitoe tena pongezi kwa wagombea wetu kwa kutimiza masharti yote ya uchaguzi ya kushiriki, na nitoe pongezi kwa msimamizi wa uchaguzi Mkurugenzi Bashiri Muhoja kusimamia vyema hatua hizi za awali na wagombea ubunge wote wawili na madiwani walioingia katika kinyang'anyiro kupitishwa na tume na kupewa fursa ya kugombea nafasi katika uchaguzi mkuu. Tunawatakia msimamizi wa uchaguzi na wagombea wote wa vyama vyote waendeleze ushirikiano mema ili haya tuliyoyaona katika hatua za awali basi yaendelee mpaka mwisho wakati wa kutoa matokeo yaliyo ya haki na halali. Kata hizi 14 zilizoathirika na wananchi kutaka kukoseshwa haki yao kuchagua mwakilishi wanayemtaka ni pamoja na kata ya Mwangata, kata ya Mlandege, Mshindo, Kitanzini, Gangilonga, Kihesa, Mtwivila, Mkimbizi, Mkwawa, Ilala, Makorongoni, kwa Kilosa, Kitwiru na Ruaha niliyoitaja hapo awali.
Tuwakumbushe Wanairinga na Watanzania kwa ujumla kwamba manispaa ya Iringa imemaliza miaka mitano sasa chini ya uongozi wa baraza la madiwani wa CHADEMA, na wamepewa sifa nzuri na kubwa kwa usimamizi mzuri wa rasilimali na kuisimamia vyema serikali kuleta maendeleo katika jimbo la Iringa mjini.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.